Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Maana kwa mfano ripoti ya CAG inaonyesha kwa mwaka 19-20 peke yake tumepata hasara ATCL ya 60 billion. Je, ni vizuri je, tukiendelea kuagiza ndege mpya itasaidia au tu stop kidogo kwa sasa tushughulike na zilizoko na kadhalika? Mawazo kama hayo ni muhimu sana kipindi kama hiki. Reli yetu, je, ni lazima mabehewa, tumeshajenga miundombinu ya reli tunajenga, tukishajenga hivi lazima mabehewa ya abiria yawe nayo ni ya shirika la reli la taifa yote? Ni lazima mabehewa ya mizigo yote yakawa serikali ndio inunue? Niliwahi kuwa Russia, ambako kile kipisi cha treni labda kina behewa 10, 15 ni watu binafsi wamewekeza, kama vile ambavyo serikali imejenga barabara, lakini mabasi yanayopita ni ya watu binafsi. Si lazima mabasi yawe ya serikali. Reli ni kama barabara, ni lazima kila behewa pale liwe la serikali? Wananchi wanaweza kupitia kampuni mbalimbali zikaundwa, watu wakawekeza. Watu hawana namna ya kuwekeza kwa uhakika, mpaka wabunge tunanunua pikipiki, bodaboda. Kwa pamoja sisi tunaweza kabisa tukanunua vibehewa viwili vitatu na wengine na Watanzania wengine. Hizo ndio biashara za kufanya. Sasa kama kila kitu serikali inafanya, kama sasa watu wengine wafanye nini sasa? Serikali ikishaweka miundombinu ule mkubwa ule, lazima kuangalia sasa na watu binafsi kwenye SGR. Watu wetu nao sasa humu ndo PPP yenyewe hiyo sasa. Nao kwenye sekta zipi wanaweza wakashiriki? Badala yake tutategemea makampuni yatoke nje yaje yawekee mabehewa. Hilo litakuwa ni okay, lakini sisi wenyewe tunakuwa, wakati hii mali ni yetu wenyewe. Mawazo tu tunachozungumzia ni mawazo, lipi linawezekana, lipi haliwezekani na kadhalika. Basi atakayetuanzishia mjadala wetu ni Mheshimiwa Josephat Kandege, atafuatiwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, na wengine wajiandae. Na yote aliyeleta jina basi asitoke nje. Mheshimiwa Kandege, tafadhali.